Seneta wa Meru Mithika Linturi sasa anasema hakukiuka sheria kwa matumizi ya neno madoadoa huku akilazimika kulala korokoroni hii leo. Kulingana na Linturi, kukamatwa kwake kulilenga kuwapumbaza Wakenya ili kupunguza umaarufu wa mkutano wa UDA wa Eldoret na hauna misingi ya uchochezi kama inavyodaiwa. Habari za hivi punde zinadokeza kuwa maafisa wa usalama wanaelekea mjini Nakuru kwa sasa kumrudisha kiongozi huyo na huenda akafikishwa kortini mjini humo kesho Jumatatu. Kennedy Mureithi na mengi zaidi.
Tangu mida ya saa 12 siku ilipoanza, amekuwa akipambana na maafisa wa polisi ambao walikuwa na amri ya kumkamata. Tangu kukamatwa kwake saa 2 asubuhi mjini Eldoret, amezungushwa katika vituo kadhaa vya polisi kabla ya hatimaye kufikishwa katika kituo cha polisi cha Gigiri ambacho kwa usiku huu kitakuwa makao yake. Linturi alikamatwa katika hoteli moja mjini Eldoret na kupelekwa moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Kaptembwa mjini Nakuru. Baadaye alipelekwa hadi Naivasha ambapo alipokelewa na maafisa wa polisi wa Nairobi na kupelekwa moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Gigiri. Kisa na maana, matumizi ya neno madoadoa katika mkutano wa hadhara wa chama cha UDA mjini Eldoret ambao ulihudhuriwa na maelfu ya wafuasi wa chama hicho.
Anybody that really understands that that was a UDA rally, and what I meant was that those people that are not followers of UDA should be rejected by the Uasin Gishu voters.
What he was urging the people of Eldoret is to unite them and to ask them to vote as a bloc, just like we've seen other parts of this country being asked by politicians to do.
Kinachomponza Linturi kwa matumizi ya neno hilo ni matumizi ya neno hilo kabla ya machafuko yaliyosababishwa na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2007 ambapo baadhi ya jamii zilishambuliwa na kudhuriwa. NCIC sawia na baadhi ya Wakenya ambao wamelalama wanahisi matumizi ya neno hilo yanaibua hisia kali.
Hakuna jambo lolote katika sheria ambalo linazuia mtu kutumia jina kama madoadoa. Haiko katika sheria zetu.
Hadi jioni hii, maafisa wa NCIC na polisi wanaendelea kufanya uchunguzi, huku ikidaiwa wanaendelea kuunda kesi ili wang'amue watamfungulia mashtaka ya aina gani.
According to that letter, the DCI is supposed to conduct investigations and forward the file to the DPP by 14th. We do not understand why then he's being arrested when they're just supposed to be conducting investigations, not arrest him.
I am not a warlord. I am not a warmonger. I'm peace-loving and I preach peace.
Kadhalika, anadai hatua hiyo inalenga kupunguza umaarufu wa mkutano wa UDA Eldoret.
The arrest of the Honorable Senator is being viewed as a political witch hunt. He's being victimized because of his stand in the political parties bill, which is said to be presented to Senate on Tuesday.
Huenda Linturi akashtakiwa na tuhuma za uchochezi au matamshi ambayo yanaweza zua vurugu, huku uchunguzi ukiendelezwa katika kaunti ya Uasin Gishu na Nairobi. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.